Karibu katika sehemu ya 17 simulizi hii ya Chozi la Yatima, ikiwa chini ya mtunzi Be Love Professional. Simulizi hii imerushwa kwenu na waandaaji wenu makini Simulizi Mix Entertainment, na sauti hewani ni mimi Bido Makwinya. Simulizi Mix Entertainment, yajayo yanafurahisha. Baada ya kutoka pale kuongea na Dr. Fred, niliamua kuingia chumbani kwangu huku nikiendelea kulia. Lakini mara alikuja Dadiana na Agnes. Vipi, unaumwa? Aliniuliza. Hapana, siumwi. Nini sasa, mbona uko hivyo? Kesho tunarudi Dar. Usitake kuniambia kwamba unarudi ukiwa katika hali hiyo hiyo? Agnes aliniambia. Ah, ni Dr. Fred. Niliwajibu huku wote wakiangalia. He, Fred tena? Haya, kafanyaje? Maana tumechoka kusikia habari zake. Niliamua niwahadithie kila kitu ambacho kilitokea, jinsi gani Dr. Fred tulifahamiana mpaka dakika mwisho alivyopotea na alivyorudi tena. Walishangaa pia kupata simulizi hile. Haya, kwa hiyo nawe unaamua kuacha kazi? Waliniuliza. Sielewi, maana hata mimi sijielewi pia, lakini pia sina imani na wanaume. Uamuzi ni wako na uko mikononi mwako, Agnes aliniambia na alinifuta machozi. Fanya uandae vitu vyako vizuri, kesho tunaondoka na ndege asubuhi mapema, Dada Eliana alinisisitiza. Tulirudi Dar, lakini baada ya kukaa kwa muda fulani nilijihisi tamani kwenda kule ile katika ile biashara yetu, lakini moyo wangu ulisita kwa muda. Siku moja nikasema acha niende, maana nimekaa muda mrefu sana. Tutoke na kina Dadiana pale na kuelekea kijiweni. Lakini mara alikuja Buzi na gari yake. Nilipanda na tukaelekea hotelini. Tulipofika pale kwenye pilika pilika za kuandaana, yule jamaa akawa anavua nguo haraka haraka. Lakini mimi wakati huo nilikuwa bado sijafanyaje, sijaanza kuvua. Alipomaliza kuvua yeye akawa amevaa kinga. Lakini mimi kweli kwamba ni siku ile sikuwa tayari kabisa kufanya. Nilikuwa najihisi ovyo tu. Yaani nafsi yangu yenyewe ilikuwa inaumia. Nikamwambia no, siwezi kwa leo. Nilimjibu huku nikiinuka kitandani na kuelekea kabatini kuvaa nguo zangu. Hauwezi? Hauwezi kivipi? Wewe unajua nimetumia gharama kiasi gani mpaka nakuja hapa? Yule baba alihamaki na kunivamia na kunitupa kitandani. Leo hapa utoki, la sivyo na kufanya kitu kibaya. Wewe mshenzi nini? Yule baba alinikaba pale kitandani huku akiniweka sawa sawa. Nilihisi kifo maana alinikaba mpaka nilishiwa nguvu. Nikaanza kutapatapa na kuomba msaada, japo aniachie, lakini wapi. Mwisho wa siku nikamwambia naomba uniachie, nitafanya vile ambavyo unavyotaka. Akaniambia usicheze na mimi wewe. Umesikia? Mimi mafia kama hujui. Wewe nitoe gharama zangu afu uje hapo uniletee madangi madangi hapa. Una wazimu nini? Ah! Hali ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu nilikuwa sijisikii kufanya vile, lakini tayari nishaingia katika mtego kama ule. Alinikandamiza, alinibilingita, alinibinyabinya, nikaona leo mimi nakufa. Nilitetemeka sana na machozi yalikuwa yananitoka sana na nikajua huu ndio mwisho wangu. Na kwa vile nilikuwa sitaki kumsikiliza Fred, bali niliamini kabisa kwamba siku zangu za mwisho zimefika. Lakini nikaona njia pekee ya kujitetea ni kuomba msamaha na kufanya vile ambavyo yule baba alikuwa anahitaji. Nisamee baba, mimi leo naumwa, ndio maana siko sawa. Lakini si mbaya, hebu niachie hapa, mimi nitakupa kile ambacho nakitaka. We kahaba nini? Leo nakuua na nakuzika humu humu ndani. Kama kwa taarifa yako ulikuwa hujui. Please usifanye hivyo. Tumalizane basi. Tumalizane nini? Wewe mshenzi nini? Kumshawishi yule baba ilishindikana. Na alianza kuniendelea kutumia nguvu zake kwa ajili ya kunishawishi.
Lakini nashukuru Mungu, kabla hajafanikiwa kunifanyia kile kitendo ambacho alikuwa anataka, mara waliingia polisi wakiwa wameambatana na Fred. Na wakati huo yule baba alivyoona namsumbua sana, alikuwa tayari ameshashika pisto, ameshashika bastola kwa ajili ya kutaka kuniua. Lakini usalama wangu ulikuwepo baada ya kuingia kina Fred pamoja na polisi. Polisi walimwamuru yule baba ashushe bastola. Yule baba alifungwa pingu na alimsukuma nje huku akimwambia, leo ndo mwisho wa siku zako. Leo ndo 40 yako, jambazi mkubwa wewe. Ilikuwa ni sauti ya askari mmoja ambaye alimwambia yule baba huku akilisukumiza na kutoka nje ya chumba. Nilibaki nashangaa tu. Imekuwaje Fred na wale polisi walijuaje taarifa zile? Sikuweza kupata jibu kwa wakati ule. Nilijihisi aibu, aibu ambayo nilitamani dunia ipasuke niingie, japo nikakae hata masaa mawili afu nitoke nikute Fred mpya. Fred, I'm sorry, sitarudia tena, nimejifunza. Nilivunja ukima mbele ya Fred huku nikimwomba msamaha. Vanessa, don't do it for me. Do it for yourself. Usifanye hivi kwa ajili yangu, fanya kwa ajili yako. Nimekuelewa Fred, samahani, nilimjibu. Hivi Vanessa, ukiacha hii kazi unifaidishi mimi, bali unajinufaisha mwenyewe. Fred aliniambia na kunifanya nijisikie vibaya sana na kuahidi sitofanya tena ile kazi. Nashukuru kwamba Fred alinielewa. Japo aliendelea kuongea. Hivi unajua hii kazi ni hatari sana. Yule jamani jambazi sugu na anatafutwa kila kona za dunia. Nimekufuatilia toka ukiwa kijiweni pale hadi hapa. Na kwa sababu ashajulikana kwamba akiingia hotelini kazi yake ni kuwazini wasichana, akishamaliza hapo anawaua. Bila wewe ungekuwa wapi, Vanessa? Hilo ni funzo tosha, inabidi ubadilike ndugu yangu. Badilika mpenzi wangu. Kwa nini hujihurumii? Basi angalau hata uhurumie wa mwili wako Vanessa. Fred alizidi kunichoma kwa maneno yake na kujikuta analia tena. Sio muda wa kulia, umesikia? Eh? Ni muda wa kubadilika. Kulia hakusaidii. Nimekubali unipende sawa, lakini basi naomba uache hii kazi. Fanya biashara. Fanya maisha yako. Umeelewa? Mimi nikuache free ndo itakuwa amani yangu, wala sitokusumbua tena. Fred aliongea haya huku tukikata kona kuingia nyumbani. Tulifika nyumbani na nilimshukuru sana Fred. Baada hapo alichukua gari yake na kuondoka. Nilimshuhudia Fred akiondoka huku machungu yananipata katika moyo wangu. Kwa nini Fred? Kwa nini mwanaume pekee ambaye anaumizwa na mimi? Baada ya pale niliingia ndani na nilipitiwa na usingizi na kulala. Nilikuja kuamka asubuhi nikiwa mchovu sana. Nilishuka kitandani na kutoka kivivu vivu hadi sebuleni na kukuta kina Dadiana wamekaa. Ha, shogangu, jana kimetokea nini? Tusimulie basi, maana tunasikia story tu. Dadiana aliniuliza. Yaani sifanyi tena hii kazi. Sifanyi tena. Yaani ni bora nifanye issue zingine. Yaani jana nusu nife ndugu zangu. Niliwaambia na wao walianza kucheka. He? Haya tu macho. Haya, ufanye kazi gani? Huna elimu, utafanya kazi gani? Biashara mtaji unao? Dagnesi aliniambia. Nitafanya biashara yote hata kama mtaji wangu utakuwa mdogo. Lakini Fred pia ameahidi kunisaidia. Huyo Fred anaonekana na hela sana eh? Dagnesi alimuuliza Dadiana, lakini Dadiana hakujibu kitu na wote waliangaliana tu. Mimi na Dagnesi baadaye tuliondoka na kumwacha Dadiana akiwa mwenyewe nyumbani. Haikupita muda dokta alikuja pale nyumbani na aliniulizia akanikosa. Lakini huwezi amini, Dadiana alimwongopea kwamba mimi nimetoka na buzi, nimeenda huko kwenda kufanya mambo yangu. Lakini wakati huo huo Dadiana alianza kuonesha michezo ya kumtaka Dr. Fred. Aliinuka na kwenda kumkalia Dr. Fred. Vipi, mbona unanikalia hivyo? Si ukae pale, Dr. Fred alimwambia Dadiana, lakini Dadiana hakujali. Anaendelea kumlegezea macho Fred. We Diana, una nini wewe? Mbona sikuelewi?
Dokta, ina maana unielewi tu? Haya, hujui kusoma hata picha hujui kuangalia? Ilikuwa ni sauti ya Diana akimwambia dokta. Diana, acha ushenzi basi, eh? Unafanya kitu gani? Acha kabisa mambo haya. Dr. Fred alimzuia Diana na kuinuka pale alipo. Na alienda kukaa pembeni. Fredi, mbona unakuwa kama mtoto vile? Ha? Diana alimshikashika Fredi kiunoni na kumvutia kwake, na alikuwa amevaa nguo nyepesi ambayo ilionyesha maungo yake yote. Sikia, mimi nimemfuata Vanessa hapa. Nina shida naye na sijakufuata wewe, sawa? Naomba tuheshimiane. Tafadhali niitie Vanessa. Ha, Vanessa hayupo. Vanessa akaenda kwa mwanaume wake huko. Jibu lile lilimchoma sana Fredi kwa sababu aliamini jana yake tu ametoka kuniokoa na mazingira kama yale. Na leo tena naenda kwa mwanaume mwingine. Kaenda kujiuza. Wakati jana tu nimemwokoa na nimemleta hapa usiku. Uniamini au? Amepata buzi asubuhi ikamfuata na gari hapa hapa. Diana aliendelea kuongea maneno ya uongo na kutia chumvi mbele ya Fredi. Fredi alikasirika na ilibidi aondoke. Huwezi amini. Fredi aliamini maneno ya Diana kwa sababu aliamini ni mtu pekee, ni watu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo mazingira yangu anajua fika. Lakini kwa yale ambayo Diana alimfanyia pia, Fredi alighadhibika na aliamua kuondoka zake. Baadaye sisi turudi nyumbani. Tulipofika nyumbani tumemkuta Diana katika hali ya unyonge sana. Na tulipojaribu kumuuliza kwa nini, akasema kwamba kuna mtu anampenda. Huwezi amini. Kitu ambacho alikuja kujibu Diana baada ya kumuuliza ni mwanaume gani ambaye alikuwa anampenda. Wakati sisi tunajua fika kabisa kwamba Diana huwa hapendi. Yeye anapenda pesa. Jibu ambalo alijibu. Nampenda Dr. Freddy. Nampenda tokea zamani tu. Sikupata tu nafasi ya kumwambia. Jibu lake liliniuma sana, lilinikera sana, kwa sababu tayari nina element za kumpenda Dr. Fred. Kwa sababu tayari kashahisi kama Fred ana hela, basi naye anaanza kumpenda. He, makubwa haya. Agnes aliongea naye pia kwa mshangao. Nikiwa bado naendelea kushangaa, mara message kutoka kwa Fred iliingia. Message ambayo iliniuma zaidi na zaidi. Message ambayo ilitesa moyo wangu. Vanessa, nimejaribu kukusaidia kadri ya uwezo wangu. Naona umeshindwa kabisa. Umekataa kubadilika. Nimekuja kwenu haupo, umeenda kwa mwanaume. Sijui ni wapi, wakati jana tu umetoka kupatwa na mabalaa. Haya, mimi nikutakie kila la heri. Ile message sikuielewa, maana mimi sikuwa kwa mwanaume, nilitoka na Agnes kutafuta frame ya biashara. Sasa nikiwa najiuliza hizo habari amezitoa wapi? Kazitoa kwa nani hizo kwamba mimi nilienda kwa wanaume? Mimi na wewe hatujui. Na wakati huo mimi nilikuwa sijui. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Chozi la Yatima, ikiwa ni sehemu ya 17. Mimi na wewe tufuatiliane tena katika sehemu ya 18, lakini usisahau kwamba simulizi hii makini imetungwa kwako na Be Love Professional. Wa simu namba 0658 24 76 51. Ama unaweza kumfuata Instagram Brighton Official Love. Kipindi hiki hewani kimeletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment, wanaopatikana kwa simu namba 0712 50 51 63. Unaweza ukafuata Instagram Simulizi Mix